Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuzidi kufuatilia TV47 Habari. Iwapo ndo mwanzo unaungana nasi mtazamaji, tumeingia katika sehemu yetu ya pili ambapo tunajikita katika mjadala hii leo tukiangazia mwelekeo wa taifa, ambapo tunaangazia matukio tu ya wikendi, siasa za wikendi, ambapo ni mengi ambayo yameshuhudiwa, mashambulizi yanayodaiwa kulenga wanaharakati wa Linda Mwananchi, nafasi ya chama cha ODM katika uchaguzi wa mwaka ujao, pamoja na maandalizi ya uchaguzi mkuu wa Ol Kalou ambayo rasmi yamekamilika hii leo kikatiba, miongoni mwa maswali ambayo yanaendelea kuibuliwa kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC. Je, matukio haya yanatuambia nini kuhusu hali ya siasa humu nchini, na je, uongozi na mustakabali wa demokrasia nchini unaambatana na hali inavyostahili? Ndio mjadala wetu jioni ya leo, ambapo ninawashirikisha wataalam wa uongozi. Karibu na mimi kabisa ni Riziki Danstan. Karibu sana Riziki studioni.
Asante sana.
Na kando yake ameketi Daktari Harun Isaac Hassan ambaye vilevile ni mtaalam wa uongozi. Karibu sana daktari studioni.
Asante sana. Thank you.
Naam, tunaangazia mwelekeo wa taifa, na labda tuanze leo tuangazie hii ripoti ya Infotrack ambayo imeonyesha jinsi ambavyo wananchi wanaangalia uongozi na viongozi, na tumeona kwamba kulingana na taarifa hiyo au kulingana na ripoti hiyo ni kwamba iwapo kura zitapigwa leo, basi Rais William Ruto atakuwa akirudi tano bila break. Mtazamo wako ni upi?
Asante sana kwanza kabisa. Ningependa kusema kuwa Infotrack ama research ambaye hizi ambaye zinafanywa, ukiangalia hapo awali miaka ambaye zilizopita, kwa mfano mwaka 1022 kulikuwa na Infotracks mingi ama kulikuwa na research mingi ambaye walifanya wakionyesha ni nani ndio anaweza kuwa afaulu kuongoza serikali. Unakumbuka kulikuwa na ma research nyingi ambaye ilikuwa inasema kwamba Raila Amolo Odinga ama Azimio watakuwa mbele kwa kiwango kubwa sana, 50 something, 52% nakumbuka vizuri, lakini ukiangalia vizuri hiyo haikukua. Kwa hivyo Infotrack wanatupatia changamoto kidogo ya kujua jinsi ambao wale ambao samples walikuwa wamechukua wameonea namna gani, lakini ukiangalia vizuri hiyo Infotrack sio a full representation ile ya jinsi ambaye vile hiyo sampling inafanywa. Ya pili, huwa utakuta wakati wowote mwenye ambao ako uongozini ndiye watu wanafikiri atakuwa akikuwa akiendeleza hiyo uongozi. Ndio utaona nikikupeleka kidogo nyuma 2012, 2017 ilikuwa the same wakati Uhuru alikuwa anatafuta wakati awamu yake ya pili pia. Utafiti ambayo zilikuwa zimefanywa zote zilikuwa zinaangazia kwamba Uhuru Kenyatta ndio atachukua jukumu, atapata mwaka yake ya tano ya mwisho. Lakini wacha niangalie moja kwanza. Nadhani kuna vitu nyingi katika siasa ya leo ambaye inaweza kuchangia rais wa sahii awe anaweza kufaulu awamu yake ya tano.
Naam. Ya pili, muhula wa pili.
Ni muhula wake wa pili, muhula wake wa pili. Asante.
Haya, nisikia kutoka kwako Riziki. Daktari hapa anasema kidogo ni kana kwamba Infotrack inatuchanganya kama wananchi. Sijui kutokana na ripoti hiyo hii leo, mtazamo wako ni upi kama mtaalamu wa masuala ya uongozi ambayo inaonyesha kwamba iwapo kura zitapigwa leo, basi Rais William Ruto atakuwa akirejea kwa muhula wa pili?
Jambo la kwanza, asanti sana. Na jambo la pili kwamba tathmini ambayo ilitolewa na shirika la Infotrack lazima iangaziwe katika muktadha fulani, na muktadha huu lazima tuangazie hasa kwamba kwa sasa hivi hatuwezi kujua nani ni mpinzani dhabiti wa rais.
Naam.
Kwa hivyo iwapo naangazia
Lakini kulingana na Infotrack ni Kalonzo Musyoka.
kulingana, bado hatujakuwa na ule muungano katika muungano wa upinzani, bado hawajasema yupi ndiye kiongozi wao dhabiti.
Naam.
So kwa hivyo tukiweza kuangalia Tuangalie swala hilo lote la tathmini la Infotrack katika muktadha wa kwamba nani ndiyo mpinzani wake. Iwapo tutaangazia vile, basi pia ule muungano wote wa upinzani hatujaweza kujua kwamba wale viongozi chipukizi kama wakina Sifuna, wakina Babu Owino wako katika mrengo upi, kwa sababu yale yote yatakuwa na uwezo wa kubadili zile tathmini za Infotrack.
Naam.
So jambo la pili ni tuweze kuangazia pia utendakazi wa ama tija ya Rais Ruto na hasa yale masuala ambayo yanamkumba kwa saizi. Ukiangalia saizi siasa zetu zina uhuni, masuala kadhaa ambayo yanakinzana na msisimuko mzima wa demokrasia. Iwapo tutakuwa na mchecheto huu mpaka pindi tutakuwa na kura, basi wananchi wana uwezo wa kuweza kupiga ile katika lugha ya kimombo inaita revolt vote, kwa sababu ya ule uhuni, zile sifa mbaya ambazo zinaharibia serikali nzima ya Rais Ruto. Lakini vile vile ile tathmini ya Infotrack inaweza kutupatia mwelekeo kwamba ni sehemu ipi Rais Ruto ana umaarufu na ni sehemu ipi Rais pengine Ruto hana umaarufu. Ukiangalia ule mwegemeo wa aliyekuwa naibu wake Bwana Rigathi Gachagua unaweza kuwa na nguvu fulani kwa sababu alikuwa ana umaarufu katika sehemu anazotoka. Vile vile ukiangalia iwapo yule Rigathi Gachagua ametoka, ni viongozi wapi anaowaleta katika ule mrengo wake kuweza kuwa na umaarufu zaidi. Ukiweza kuangazia masuala hayo yote, unapata kwamba umaarufu wa Rais Ruto umeweza kudidimia kwa asilimia fulani, kwa sababu viongozi waliokuwa nao pindi mwaka 2022 wengi wao wametoka karibu naye na amebaki kwamba amebaki shelabela kidogo, kwa sababu hana ule viongozi mbuji katika sehemu tofauti tofauti wanaweza kumwegemeza ama kumshikilia na kuweza kumsukuma katika nyadhifa za uongozi. Kwa hivyo ile Infotrack kwangu mie sichukulii na uzito. Nadhania ama na tathmini kwamba hiyo tathmini ni kigezo tu cha kuweza kusaidia fikra ya wananchi ama kuweza kutegua vitendawili fulani hasa vya kisiasa anapoanza ile mchecheto wa kuleta viongozi pamoja.
Naam.
Kwa sababu ukiangalia siasa zetu bado ni siasa za ukabila na siasa za kuleta makundi ya jamii pamoja.
Naam.
So ukiangalia ile Infotrack yote ama hiyo tathmini ya Infotrack ni kusaidia viongozi walio katika mamlaka kuweza kuleta wale viongozi mbuji kutoka katika sekta fulani ama sehemu fulani za taifa letu ili waweze kuwa katika mrengo mmoja. Kwa kimombo, coalition building.
Alright. Kwa hivyo bila shaka ni kana kwamba hisia zenu na maoni yenu kidogo yanaambatana kuhusiana na ripoti hii ya Infotrack. Bila shaka nasema ni a matter of wait and see.
Lakini yes, lakini kuna kitu muhimu ambaye lazima tuseme, tukitegemea hiyo result ya Infotrack, 32% iko mbali na 50% ile plus 1.
Tutaona. Naam. Yeah.
So hiyo haimaanishi kuwa hii utafiti yao inaonyesha kuwa rais atakuwa ana nafasi nyingine.
Na nafasi nyingine.
Lakini ukiangalia vile opposition zinakaa, kwa mfano coalition bado haijashape, na hata Infotrack hawakuwa wamenyamaza, wakasema pia ile coalition mzuri ambayo itaweza kuwa strong ni ile ya Kalonzo Musyoka na Sifuna akiwa deputy yake. Lakini ukiangalia wale wengine watakuwa wakifurahia hiyo la. Kwa hivyo ile opposition vile sahii wanakaa, sidhani kama wanaweza kusukuma rais kutoka kiti yake. Mimi vile mi naona mpaka sisi tujue ni coalition aina gani hao watu watakuja kuleta, ni nini ndio serikali pia itachukua kama coalition parties ambaye serikali itakuja kujoin. Pia serikali inalenga wale ambao wako na wananchi votes mingi ambao wataweza kuungana na serikali. Na rais juzi akiwa Kitui, ulisikia vile alikuwa amesema, ilikuwa jana akiongea juu ya broad based government, akiwa anarusha olive branch kwa Kalonzo Musyoka. Na nani ndio anaweza kusema hataweza kujoin yeye? Inaweza kuwa join kwa sababu Kalonzo Musyoka ana historia ya kuachana na wenye ambayo wanakuwa nao na kuegemea upande ambaye kila wakati serikali iko.
Naam.
Kwa hivyo mimi nadhani Infotrack inatupatia taswira ambaye hatuwezi conclusively tuseme kwamba serikali itakuwa egemeo hii ama itakuwa upande huu.
Naam. Daktari, tuangazie uchaguzi mdogo wa Ol Kalou. Tumeona matukio ya hivi karibuni kule pesa zikinyesha, unajua tunasema ni mvua ya pesa Ol Kalou, ambapo viongozi wameonekana hadharani wakitoa vitu ambavyo serikali iliahidi hata awali, lakini si vitu ambavyo vilipatikana kwa urahisi, lakini pale kutokana na uchaguzi huu mdogo ikawa ni rahisi sana. Kwa hivyo kwa nini Ol Kalou ikawa na mvuto wa aina hii, ikaibua hisia ya aina hii kisiasa? Tumeona chaguzi ndogo nyingi, lakini hazijafikia kiwango cha Ol Kalou. Kwa nini Ol Kalou?
Sababu ni very obvious. Unajua tunaongea juu ya the mountain.
Yeah.
Ol Kalou iko kwa the mountain region, central region. Na unajua kwamba huko aliyekuwa makamu wa rais Rigathi Gachagua ndiye alisema kwamba yeye ndio ako in control. He is the most popular person in central Kenya. Na kuprove hiyo lazima Ol Kalou alete. Akishindwa kuleta Ol Kalou, basi inamaanisha kuwa hana maarufu yoyote huko upande wa Central Kenya. Ya pili, ukiangalia upande ya serikali ilikuwa ni kiti ya UDA hapo awali, na lazima mwenye ambaye alikuwa na boma yake lazima ajirudishie. Kwa hivyo serikali pia wanataka kuonyesha Wakenya kwamba si ati Rigathi Gachagua ako na umaarufu yoyote huko Central, ila ni kutengeneza tu jina ya kwa mtandao ama mahali kama hivyo. Kwa hivyo kila mtu ana prove ni nani ndio ako na inaitangwa litmus test.
Kwa hivyo kwa kifupi unasema ni kwamba kwa hivyo ni kipimo cha 2027.
Ni kipimo 2027 kuonyesha kuwa Rigathi Gachagua bado ana influence Central Kenya, ama ni namna gani ambaye, jinsi gani ambaye hiyo influence yake inaweza kudiffusiwa.
Aha.
Unakumbuka wakati 2020, 2017 kulikuwa na election, baada ya election kulikuwa na by elections mingi. Kwa mfano ile kulikuwa na upande ya Kilifi, Kwale. Unakumbuka UDA, ODM na Jubilee walipigania huko kiti hiyo, kwa sababu hiyo kiti ilikuwa ya ODM na wakapigania mpaka kiti ilikuwa ni Jubilee ichukue wakati hiyo. Kwa hivyo ni siasa, vita ya siasa huwa ni kupimana nani ndio ako na nguvu, nani ndio ako na uwezo ya kuchukua umaarufu kwa hiyo sehemu hizo.
Naam.
Lakini ya mwisho ni kwamba tuna IEBC. IEBC ni juzi tu ndio commissioners waliformiwa. Kama walikuwa wameformiwa juzi, ni nini ambayo jukumu yao iko ambaye lazima wafanye kitu sahihi ndio walete ile trust kwa Wakenya. Kwa hivyo sisi Wakenya tunaangalia vile IEBC inajishughulisha kuangalia ama kuendeleza ile uchaguzi ndogo wa Ol Kalou. Kwa hivyo IEBC pia wako test ile inaitwa they must prove to us whether they will do free and fair election in 2027.
Alright. Riziki, daktari hapa anasema kwamba Ol Kalou ilitoa hisia hizi zote na kuvutia hisia za kitaifa kwa sababu ni kipimo cha uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Na leo tumeona kwamba shughuli za kampeni, maandalizi zimesitishwa rasmi kutokana na sheria iliyopo kwamba kampeni zinafaa kusitishwa. Lakini matokeo ya Ol Kalou baada ya uchaguzi huo mdogo kufanyika tarehe 16 yanaweza vipi kubadili mwelekeo wa kitaifa na kwa kiwango gani?
Jambo la kwanza, matokeo ya Ol Kalou yana manufaa zaidi kwa wanasiasa wale waliobobea, hasa Rais Ruto na aliyekuwa naibu wake Bwana Rigathi Gachagua, kwa sababu sehemu ya mlima ama sehemu ya Mount Kenya imeweza kuwa na mwelekeo fulani. So ukiona zile fedha, zile rasilimali za umma zinazowekwa katika sehemu ya Ol Kalou, ni kuonyesha kwamba kwangu mie kwamba rais anajikakamua vilivyo ama chama cha UDA kinajikakamua vilivyo kuweza kuonyesha ubabe wao katika sehemu ya mlima. Jambo la pili, pia yule kiongozi wa chama cha DCP ambaye amejiita ama amejitunuku ile nafasi ya kiongozi wa mlima, ulipoona pindi tu wale wa kina Sifuna walipojaribu kwenda kule, aliweza kuwakemea katika cheche za maneno, akiweza kuambia sehemu ile ni sehemu yake. Kwa hivyo uchaguzi huu wa Ol Kalou una manufaa zaidi kwa yule kiongozi aliyekuwa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua kuliko rais, kwa sababu yule aliyekuwa mbunge pale mbeleni hakuwa katika chama cha UDA, alikuwa katika chama cha Jubilee, marehemu Kiaraho. Ukiangalia hivyo, jambo lingine la pili, pia sehemu hii imeweza kusaidia sana hasa viongozi chipukizi. Ukiangalia yule kiongozi Methu, Seneta Methu ambaye ni kiongozi wa chama cha DCP, ingawaje angali katika chama cha UDA, ameweza kuchipuka kama kiongozi mbadala ama kiongozi katika sehemu hii ya mlima, na viongozi kama wale ndio viongozi ambao Rigathi Gachagua ameweza kuleta kama viongozi mbadala kwa wale viongozi ambao wanaegemea sehemu ama upande wa Rais Ruto. Na ukiangalia upande mwingine pia ni msingi mkubwa hasa katika tume ya IEBC iwapo wanaweza fanya masuala fulani. Jambo la kwanza, zile kanuni ambazo wameweza kuja nazo, kanuni za utumizi wa kifedha, hasa ile campaign financing. Tumeweza kuona kwamba yule mwenyekiti ameweza kuhimiza viongozi waweze kuzingatia zile kanuni za campaign financing, na umeona pia wale viongozi kadhaa, ingawaji leo Mahakama Kuu imeweza kutupilia mbali ule uamuzi wa IEBC wa tume kuhusu ile faini waliopatia mmoja wale wabunge wa UDA sehemu ile, kwamba pengine lazima wafikirie kwamba ni kanuni zipi, ni changamoto kwa upande wa tume kufikiria ni kanuni zipi ambazo ni lazima waweze kuweka ili waweze kuwa na uchaguzi wenye haki na ambao unaweza zingatiwa ama unaweza angaliwa kama ni uchaguzi huru. Kwa hivyo tukiweza kuangalia kwa muktadha wa sehemu ya mlima, ni vita ama ni vita kati ya rais na yule aliyekuwa mwandani wake Rigathi Gachagua, na yeyote yule ataweza kushinda ataweza kuwa na fikra ama dhana kwamba atakuwa na umaarufu katika sehemu ile. Lakini vile vile kwangu mie, iwapo Rigathi Gachagua atashinda ama ashindwe, kutakuwa na ile wanaita katika lugha ya Kimombo ile sauti ama statement ambao watakuwa wametoa ya maana kwamba iwapo sehemu yetu ya mlima utakuja, lazima uje na fedha, uje na ngwenje nyingi ili uweze kuwa na ile hamasa kwa wananchi. Iwapo hauna pesa, basi hautakuwa na ile influence kwa wananchi, ambalo ni jambo ambalo pia ni jambo baya katika demokrasia. Kama muumini wa demokrasia, ningependa kusema pengine tungeanza kufikiria njia mbadala ya kuweza kuzuia wafanyikazi, watumishi wa umma ambao wanashikilia nyadhifa tofauti katika serikali kuweza kutotumia nafasi zao kiimla, kuweza kutotumia nafasi zao za mamlaka ili katika siasa wanapofanya kampeni wasiweze kuharibu siasa zetu. Kwa sababu ukiangalia zile sehemu za Ol Kalou kulikuwa na vitu vingi. Kuna viatu vilikuwa vinapewa, kulikuwa na magesi yanapewa, mitungi ya gesi, pesa, magodoro, vitu vile vyote kwangu mie ni utumizi mbaya wa mali ya umma.
Magodoro, mali ya umma.
Jambo la pili, viongozi wetu bado wako katika ile katiba ya kitambo. Kwa sababu kwa saizi ukiangalia waziri akienda katika kupiga siasa za chaguzi ndogo ni jambo la kutamausha sana. Ukiona vile wanafungua ofisi za kila kitu katika sehemu ile, wanaleta meli, wanaleta zile boti katika sehemu zile, ni jambo la kutamausha sana. Na iwapo tunataka taifa ambalo mustakabali wetu utakuwa katika mikono yetu, basi viongozi wanaotumikia wananchi wasijihusishe Hasa viongozi waliopatiwa nafasi na rais wasijihusishe na siasa ndogo ndogo ama siasa, kwa sababu wao wanaharibu siasa zetu. Katika lugha ya Kimombo tunasema synchronization of our politics.
Right.
Ile utumizi wa pesa, utumizi sasa wale wananchi hawasikizi sera, kwa sababu ukiuliza leo wananchi wa sehemu ile sera zipi waliuziwa na vyama vyote hawajui.
Hawajui.
Wanajua tu pesa, wanajua tu kofia, wanajua tu mitungi ya gesi.
Wanajua mitungi ya gesi.
Basi hiyo sera zetu ama demokrasia yetu tunaiangamiza.
Naam.
Na iwapo tunaiangamiza hivyo, basi tutakuwa na viongozi ambao ni mabedhuli, hawezi fanya chochote katika siasa zetu.
Asante sana kwa hilo Riziki.
Andrea, lakini tukifikiria, wajua
Tutakuwa naam. Kwa kifupi tu kabla hatujachukua mapumziko.
mwenzangu ameongea juu ya jinsi ambaye wafanyakazi wa serikali wanajiandaa wakati ambao kuna election.
Naam.
Lakini mimi naona shida ni wananchi. Wananchi hawataki kutafuta mtu ambaye anaweza kuwa na uongozi bora.
Oh.
Wanangojea wapewe pesa. Usitarejee kiongozi huyo ambaye alikuwa amelipa pesa ndio amechaguliwa aanze kufanya kazi nzuri, kwa sababu lazima aende arejeshe hiyo pesa yake. Pesa ni kitu ambaye mtu anashughulikia kupata kwa nguvu. Ukipata pesa alafu uanze kutumikia kwa siasa na upatie wananchi ndio wakuchague. Wakikuchagua, kiongozi anaanza kutafuta njia ya kurudisha.
Lazima utafute njia ambapo itarudi. Naam.
Kwa hivyo mimi naona shida yetu ni wananchi wenyewe.
Ni wananchi wenyewe.
Hii mambo ya kuweka kidole ama kuangalia kwamba wananchi serikali ama wanasiasa ndio wako na shida, mimi nadhani hiyo tunakosea, kwa sababu mwananchi kama akisema kwamba sisi tunataka kuchagua kiongozi kulingana na uongozi wake wa bora, na serikali ambayo itafanya kazi vile ambayo wananchi wataipendelea ndiye watachagua, na chama ambaye iko na sera.
Okay.
Kwa hivyo ukichagua hivyo unaweza ukauliza kesho, wewe tulikuchagua na sera hii, tulikuchagua kwa sababu tukafikiria wewe uko na uongozi bora, utaweza kutumikia sisi vizuri, na sasa umeshindwa na kazi yako. Kwa hivyo watakuwa na jukumu ya kuuliza. Wananchi wa Kenya wanangojea wewe umpatie pesa, wakupatie kura, upate hiyo kiti, na bado wanaanza kulia wakisema kwamba kiongozi tulichagua hatujamuona kwa muda hiyo. Kwa hiyo kiongozi ako tayari kuokota pesa ya kupea wewe tena ndio achaguliwe tena wakati ambaye uchaguzi itafika.
Kwa hivyo inakuwa ni cycle, eh?
Yes.
Naam, asante sana daktari kwa hilo. Mtazamaji, unazidi kufuatilia mjadala huu wetu hii leo ambapo tunaangazia joto la kisiasa humu nchini, tukiangazia nafasi ya chama cha chungwa katika uchaguzi mkuu ujao, vilevile mashambulizi yanayodaiwa kulenga wanaharakati wa Linda Mwananchi, tukiangazia vilevile uchaguzi mdogo wa Ol Kalou ambao umevutia hisia za kitaifa pamoja na maswali ambayo yanaendelea kuibuka kuhusiana na uhuru wa tume ya uchaguzi ya IEBC miongoni mwa maswala mengine ya kisiasa. Unapata nafasi kuchangia kwenye kipindi kwa kutupigia simu kwenye nambari ambayo inatokea kwenye kiwambo chako, vilevile kwa kututumia ujumbe mfupi kwenye nambari yetu ya WhatsApp. Bila shaka muda ukiniruhusu nitakuwa nikipakua maoni yako, lakini kwa sasa tuelekee madukani. Tukirejea tutakuwa tunarejea na mjadala huu. Siende mbali.
So to all the ladies who are trying to have a crush on DJ Ian and I, I'm sorry, we are taken and not for granted.
You are funny.
Thursday, we have a date every single day. Remember, hii ni TV47 mtu wangu, na story ni yako, story ni yangu, story ni yetu. To all the ladies, mwah! To all the men, you can sort yourselves out. And good night. Yeah!
No more excuses. It's time to rise, grind, and own your mornings. Join Coach Shadrach Oma from 5:30 to 6 a.m. Only on TV47. Full body workouts, zero equipment, maximum results. Start strong, stay strong. TV47 Fitness with Coach Shadrach. Only on TV47.
Fridays, 3:30 p.m.
Ready? Go! No way!
Oh, no. That's the way you're feeling, I guess.
No, no, not that! Look!
Stand back. I'll get you out of there. Power of red! Fire blast!
Ooh, big word. You are smart.
Now you're getting it.
Trust me. Guess we're here.
Vault, the Wonder Deer. Fridays, 3:30 p.m. on TV47.
Yummy, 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 na flow kama maji juu ni tamu kama asali. Ah, juu ni juu ni juu ni juicy. Are you bored? Kuna vitu zinakuudhi, usijali my bro, hebu kama taka juicy juni. Yummy, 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 na flow kama maji juu ni tamu kama asali. Ah, juu ni juu ni juu ni juicy. Are you bored? Kuna vitu zinakuudhi, usijali my bro, hebu kama taka juicy juni. Yummy, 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 na flow kama maji juu ni tamu kama asali. Ah, juu ni juu ni juu ni juicy. Are you bored? Kuna vitu zinakuudhi, usijali my bro, hebu kama taka juicy juni.
Sundays at 8:30 p.m.
Good morning.
You have my rent?
Leo jioni kama hatutakuwa tumelipa rent, nauza hii simu yako.
Hamna pesa. I need 3 Gs to make my nails today.
Sasa hii inatuhusu aje?
Can I order now? Do you ship? Can I get blinking ones?
Mimi nilikuwa na trade. Nimewekelea kichele yangu. Kichele yangu na trade. Ikakunywa maji.
Oh my God, he left me. Nitumie ni line.
Uko nje kuna wifi.
Why? Hi-fi?
Wait, so what do we call this dish again?
I have no idea.
The cucumbers are there specifically for my beauty routine.
Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuzidi kufuatilia TV47 Habari. Tunazidi kuchambua joto la kisiasa humu nchini, tukiangazia siasa za wikendi, vilevile tukiangazia yale ambayo yanatarajiwa kwenye ulingo huu wa kisiasa wiki hii. Na studioni ninaye Daktari Harun Isaac Hassan ambaye ni mtaalam wa uongozi, vilevile ametangaza azma yake ya kuwania ubunge huko Mandera. Vilevile tunaye Riziki Dunstan ambaye ni wakili na ni mtaalamu wa uongozi, wakitusaidia katika kuchanganua maswala mazima. Wakili, nirejeshe kwako. Wikendi hii tumeshuhudia madai ya mashambulizi dhidi ya wanaharakati wa mrengo wa Linda Mwananchi katika baadhi ya maeneo humu nchini, na kikatiba ni kwamba katiba inastahili kulinda haki ya mwananchi yeyote ambaye anajitokeza au anakusanyika kuweza ku practice kile ambacho anafaa kufanya ikiwa ni haki yake kujitokeza kwenye misururu ya kampeni ya kisiasa. Lakini wakati ambapo kuna madai ya vurugu na vitisho dhidi ya wananchi hawa wanaoegemea mrengo mmoja, basi sheria inastahili kuingilia wapi na ni nani ambaye anastahili kuwajibika wakati tunashuhudia vurugu za aina hii kwenye mikutano ya kisiasa?
Jambo la kwanza ni kwamba siasa zetu zimeingiliwa na wahuni. Na jambo hili la wahuni ni kama jambo ambalo serikali imeweza kulikubali, kwa sababu naangalia katika sehemu ya Kisumu, wahuni waliweza kuletwa pamoja ama kuweza kuitwa na wakaenda kufanya shambulizi katika kanisa. Ni jambo la kutamausha sana, kwa sababu hautarajii kwamba viongozi walio katika serikali ama walio katika nje ya serikali wanaweza kuleta wahuni kwa pamoja na waweze kwenda kuwashambulia watu katika kanisa. Ni jambo la kufedhehesha sana. Na jambo la pili la kuangalia katika masuala ya uhuni katika sehemu ya Kisumu ni masuala ambayo pia si masuala mageni. Unakumbuka pale mwanzoni ama pale mwanzoni wa mwaka kundi lile la Linda Mwananchi liweza kushambuliwa wakiwa katika sehemu ya uwanja wa ndege. Na mpaka sasa kupigwa kwa Seneta Osotsi hatujaweza kuona hatua dhabiti zinazochukuliwa na serikali. Kwa hivyo tunaweza kuwa na dhana kwamba mashambulizi yale katika hawa viongozi ni mashambulizi ambayo yanapangwa. Na iwapo tunapanga kushambulia viongozi wanaokuwa na taswira ama zile sera tofauti, basi kama demokrasia tuweza kujidunisha sana. Na ningependa leo tuweze kuwaambia viongozi walio katika uongozi katika sekta tofauti, taasisi za kidola, taasisi za kiuraia, waweze kufanya juu chini, kwa sababu taifa letu la Kenya ni taifa letu tu peke yake. Na iwapo tutakubali uhuni na wahuni waweze kuchukua demokrasia yetu, basi hatutakuwa na taifa lingine. Kwa hivyo vyombo vya kidola, vyombo na taasisi za uraia zifanye juu chini kuonyesha kwamba taifa letu na demokrasia yetu itaweza kustawi. Jambo la pili, unapoangalia wakati mwingine unapowashambulia hawa viongozi, basi pia kisiasa unawajenga. Na ningependa kuambia wale walio katika uongozi, kuna viongozi unapowashambulia wameenda katika sehemu tofauti za kisiasa, basi pia wale pia unawajenga kisiasa. Kwa hivyo iwapo na tunazingatia katiba yetu, na pale mwanzoni nilikwambia kuna viongozi ambao tunao katika uongozi kwa saizi ambao taswira zao na dhana zao bado ziko katika ile katiba ya kitambo. Ukiangalia katika katiba ya saizi kipengee cha 10 kinatupa, ibara ya 10 inatupatia masuala kadhaa ambao tunafaa tuweze kuangazia. Suala la kuheshimu sheria. Iwapo tutaheshimu sheria, tutakuwa na uwezo wa kutatua shida zetu nyingi. Iwapo tutaweza kuwa na suala la kuwa accountable, kuwa na viongozi wetu katika nyadhifa zao tofauti wakuwe na usemi kwa masuala yao, basi tutakuwa na taifa thabiti. Iwapo pia tutakuwa na zile tume yetu ya uchaguzi, iwapo itaangazia kwamba kuna sehemu fulani fulani ambazo kuna masuala ya wahuni katika siasa zetu, basi wachukulie wale viongozi hatua za kisheria. Na masuala mengine pengine hasa siasa za uhuni katika taifa letu pia ni yale matamshi ambao viongozi wetu wanatamka, matamshi ambayo pia hayana wana majumui, hayana ile tunasema Pan-Africanism ama uzalendo. Na kwa sababu iwapo taifa letu itakuwa taifa stawi katika demokrasia yetu, basi uzalendo ni jambo la maana. Tunaweza kuwa na sera tofauti, lakini tujikuze katika uzalendo. Tukiweza kukuza uzalendo kama taifa, basi tutaweza kutengeneza taifa ambalo litakuwa la wanamajumui, taifa ambalo litakuwa taifa la Pan-Africanism. Na hiyo ndiyo mwito ambao pengine ningeweza kupatia viongozi wetu. La mwisho kabisa, ukiangalia uongozi wake Julius Nyerere, Mwalimu Julius Nyerere, kulikuwa na wakati alipokuwa tu anakuja katika uongozi alikuwa kijana bado. Alikuwa kijana bado, na viongozi aliokuwa nao wote walikuwa viongozi vijana. Oscar Kambona, Rashid Kawawa, wote walikuwa viongozi chini ya miaka 35. Angaa sahizi ukiangalia pengine kuwapatia tu motisha wale viongozi vijana ambao wako katika ulingo wa siasa, wawe na motisha kwamba wana uwezo. Rashid Kawawa aliweza, Oscar Kambona aliweza, na wakati ule wa Julius Kambarage Nyerere wao pia wanaweza kwa saizi. Wakina Sifuna, wakina Babu Owino wana uwezo, kwa sababu taifa hili vijana wengi ndio asilimia kubwa. Kwa hivyo viongozi vijana wachipuke, waweze kupigania nafasi zao za kisiasa kwa minajili ya kisheria na katika misingi ya kisheria. Basi hilo ndivyo tutaweza kutengeneza taifa ambalo litastawi. Lingine, jambo lingine la madeni. Sababu ukiangalia siasa zetu leo kuna swala kubwa sana la madeni.
Naam.
Limbukizi la madeni hili, viongozi ambao wanakuja kunasua taifa letu kutoka katika limbukizi hili la uongozi mbaya, basi wafikirie kwa uketo zaidi kuhusu swala zima la deni letu, kwa sababu leo deni letu liko katika trilioni 12, na iwapo tunaendelea hivi kama taifa, basi tutakuwa na wakati ambao tutakosa kuweza kujikwamua katika limbukizi la madeni.
Naam.
Na hizo ndizo ziwe siasa zetu za sera, badala ya siasa ya kupigana na uhuni.
Naam.
Asante.
Daktari, labda tukisalia katika swala hilo la uhuni kabla hatujafunga, tuangazie ni wapi ambapo tulianza kukosea, kwa sababu tumekuwa na uchaguzi katika miaka ya awali, mwaka 2007, mwaka 2022, lakini wakati huu ndipo ambapo tunaona swala hili la uhuni limekita mizizi kabisa katika taifa letu la Kenya. Labda ni wapi ambapo tulikosea na ni kipi ambacho kama viongozi na kama taifa tunastahili kufanya kabla ya uchaguzi ujao, kwa sababu endapo tutaendelea na mtindo huu, basi ina maana kwamba tuko kwenye hatari kubwa sana.
Shida ya kwanza ni wanasiasa. Wanasiasa wanatafuta jinsi ambayo wanaweza kuwekea joto la uoga kwa wenye ambao wanapigana nao kwa kiti. Utakuta mwanasiasa ako na wahuni wake, utakuta yule mwingine ako na zake, na utakuta hao wahuni ni wa vijana ambao wanapewa pesa, na wakiuawa na wakati huo ambao walileta hiyo shida, wakiuawa, si mwanasiasa anapata shida, ni hao vijana wenyewe ndio wanapata shida. Kwa hivyo ni wanasiasa ambao wanachochea jinsi ambaye wahuni sasa zinaanza kujiandaa. Ya pili,
Daktari, awali pia pesa zilikuwa zinatolewa na wanasiasa kwamba iwapo kwa mfano unawania kiti cha ubunge Mandera, ukija kwangu kuniomba kura utanipatia pesa ili ni kuconsider for that seat. Lakini hatukuwa tunaona uhuni ukifanyika kwa hali ya aina hii. Kwa nini sasa pesa hizi bado zinatumika tena kusababisha uhuni?
Kwanza wakati tulikuwa na ile Gen Z, unakumbuka 2024 wakati wa Gen Z kulikuwa na uhuni wengi. Wa vijana walikuwa wamejiandaa wakitumia masimu zao na wakitumia digital world yao, wakimobilize na wakizunguka wakipiga mapicha. Baadaye wahuni wakaanza. Ni nani ndio alileta hao wahuni? Ni wanasiasa. Ndio utakuta serikali wanaanza kukimbizana na wanasiasa ambao kazi yao ni kuleta vita ama kuleta shida kwa ile mipango ya siasa ambayo watu walikuwa wanaendelea. Kwa hivyo ya kwanza ni kwanza wa vijana wenyewe. Unajua wa vijana kama hawana kazi, utakuta mwanasiasa anawapea hawa kitu, na hiyo kitu anawapewa ni kitu ambaye wao wenyewe wanafikiria ni mapato yao hiyo siku, lakini hawaoni ile risk ama ile shida wanajiletea kwa hiyo wakati.
Naam.
Ya pili ni utakuta security forces wenyewe wakati ambao wana respond kwa hii watu, bado ile intelligence yetu haijakuwa sahihi kusema kwamba hawa ni watu ambao wanaendesha vita ama shida na hawa ambayo ni watu wazuri. Kwa hivyo utakuta kuna ile trust ya kupeana information ya watu wabaya ama watu wazuri kutoka upande wa wananchi na kwa security.
Naam.
Na unajua hakuna polisi ambaye atachunga mtu mmoja. Kila polisi atachunga kila mtu akiwa anajua kwamba wananchi ndio wanasaidiana na wao. Kama hawezi kusaidiana na wananchi, polisi hataweza kuona kila mtu mwenye ambaye anaendeleza uhalifu.
Naam.
Kwa hivyo kuna disconnect, ile intelligence disconnect ya wananchi pia kufikiria kwamba amani ya nchi yetu ni muhimu kwetu.
Okay.
Kwa hivyo hawatokezei. Ya mwisho nikimalizia ni kwamba wananchi kwamba lazima waelewe kwamba nchi hii ndiyo itabaki nchi yetu, hatuna nchi ingine.
Naam.
Lazima watu waelewe kwamba kama kutakuwa na tashwishi ama kutakuwa na vita ama shida yote, hatutaweza wakati wa kuja kuongea kwa TV, hatutaweza wakati wa kulala vizuri. Ndio ukijua vita ni kitu mbaya, ujue ile nchi neighbors ambayo waliingia vita vile ambaye saizi wako, utakosa all infrastructure, all governance system, kila kitu itapotea. Inamaanisha kuwa sasa wa vijana wakifikiria kwamba wakiharibia mtu mmoja ama waende wavunje wapore, haimaanishi kuwa wanaanza kufanya vizuri kwa wao wenyewe, kwa sababu wao wenyewe nchi ikianza kuporomoka, basi wao wenyewe pia hawataporomoka na hawa pia.
Inaporomoka na wao pia. Naam. Daktari, kwa kumalizia, nipate kauli zenu za mwisho mwisho. Labda nianze nawe daktari, pia ukizungumzia azma yako ya ubunge huko Mandera, labda tutarajie nini na vile vile tukifunga kabisa mwelekeo wa taifa.
Mimi ningependa kwamba lazima tuhimize amani. Nchi hii yetu ni yetu. Hii kiti ambaye sisi tunatafuta Hii siasa ambayo watu wanakimbiza, demokrasia ile tumefika, sisi tumepita nchi zingine za Eastern Central Africa.
Naam.
Tuko mbele sana. Kwa hivyo tusirudi mahali ambao tulitoka. Tunaweza kutoa mtu ofisini tukitumia cheti yetu ya kura moja tu, bila hata kuenda kupigana na watu ama kukimbia. Uende polling station, uvote mtu nje na akose hiyo kiti aende zake.
Naam.
Ya pili, ni mzuri na ningependa kuongea kwanza, na ninajiandaa vile ambaye nilikuwa nimejiandaa 2022 na nilikuwa nimeshindwa na 3,000 kura 3,000. Mwenzangu alikuwa amepata amezidisha shilingi, amezidisha kura 3,000 wakati ambao result ilitangazwa, ambaye mimi nikakubali. Wakati huo nilikuwa nimepeleka sera ambaye uongozi bora ambaye nilikuwa nataka watu ya Mandera West wapate. Kwa hivyo 2027 bado ninajiandaa kwenda kupigania hiyo kiti. Lazima tulete mabadiliko, ndio wananchi ambao wanaona saa hii jinsi ambayo viongozi hao wanafanya kazi wajue kwamba uongozi sio hivyo ambayo vile wanapeleka saa hizi. Saa hizi iko uongozi wa pesa, uongozi bila sera na kuchagua mtu ambaye hana ile quality ya leadership yenyewe.
Naam. Naam.
Kwa hivyo watu ya Mandera West, mimi naambia hawa vizuri kwamba hiyo kiti ya Mandera West vile ambayo walikuwa wameni support last 2022 election, this time around wani support vizuri na tupate hiyo kitu.
Wa kusupport pia.
Lakini siasa yetu lazima ijengwe na sera, sio siasa ya pesa.
Asante. Wakili, kauli ya mwisho kwa dakika moja.
Naam, jambo la kwanza nilikuwa nasoma kitabu cha Jamhuri ya Plato. Na ningependa kuangazia taifa letu la Kenya kama Jamhuri ya Plato. Jamhuri ya Plato ni kitabu kilichokuwa The Plato Republic ambacho kimefanyia utafsiri na Mwalimu Kambarage Nyerere. Na kitabu hiki kile kinasema uongozi ni hamasa, leadership is influence. Na iwapo tunataka kuwa na viongozi wema, basi tutafute uongozi ambao wana influence, ambao wana hamasa, ambao ni bora.
Naam.
Viongozi walio na hulka njema na bongo kali, hasa bongo za sera. Jambo la mwisho kabisa, kitabu cha Biblia kinatuambia kwamba Yesu aliulizwa wakati mmoja na wanafunzi wake thenashara kwamba ni lipi uongozi ni nini? Basi Yesu akawajibu kwamba uongozi ni utumishi. Kwa hivyo viongozi wote, hasa daktari ambaye anatafuta nafasi ya uongozi na wengine wote katika nyanja tofauti za kisiasa, basi tuangalie kwamba uongozi ndio utumishi. Ndio kwa sababu Julius Kambarage Nyerere alikuwa anasema yeye si rais, yeye ni mtumishi wa Watanganyika. Kwa hivyo viongozi wote wanaotafuta nafasi za uongozi, tutafute uongozi huu kama watumishi. Iwapo tutatumikia wananchi, basi swala la ubadhirifu wa pesa za umma, mali ya umma hautakuwa na kutakuwa na taifa ambalo litakuwa limestawi. Kwa hayo mengi, tunatakia Wakenya wafanye uamuzi thabiti, uamuzi wa busara.
Wa busara.
Asante.
Asante sana Riziki Dunstan, ni wakili vilevile mtaalamu wa masuala ya uongozi. Shukran Daktari Harun Isaac Hassan ni mtaalamu wa uongozi, na kila laheri katika azma yako ya kutafuta uungwaji mkono kule Mandera, ni kaskazini mashariki.
Asante sana. Asante sana. Thank you. Mandera West is mashariki ya.
Yes. Aha. Na kwako mtazamaji,
Magharibi.
Magharibi, magharibi, Mandera magharibi.
magharibi magharibi. Na kwako mtazamaji pia kwa kufuatilia kipindi na kwa wote ambao wamefanikisha kipindi chenyewe. Nimekuwa wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara si mwingine ni Roda Nyamai. Kwa heri kwa sasa.